Alright. Nikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ni kwa muda mwingine na ambapo sasa Mwenyezi Mungu ameweza ni kutujalia neema, akatujalia siku njema zaidi, na hapa ndipo tunakuja kulianza picha kwa disini moja kabambe tena barabara zaidi. Alao. Na tunakuja kumpata para pa basi jamaa star kwenye sinema. Huku unaona kwamba na kiti sasa, ile kitu na ambacho sasa ako nacho, ako na tumanzi twingi zaidi ya razuizi, yani ako na mamanzi kibao. Ni jitu kwa jina ukipenda para pa basi bila shaka Gudu.
कल रात अपन बहुत
Gudu mwenyewe ndio huyo. Ndi jamaa na star kwenye sinema, bado utamtambua kama vile Ganpati.
इन लड़कियों
Asante sana maridadi. Na alikuanga para maweza ni kuturia star kama hii, huku unaona kwamba na kiti maisha yake ni ya sherehe. Unaona? Kama vinyo nasikianga wiko maindia tuli sherehe tururu. Sasa maisha yake besti inakuanga ni maisha ya sherehe. Hiyo sasa ndio maisha na ambayo sasa besti anakujanga kuweza ni kuishi. Alright. Na hata hivi sasa alikuja kuweza ni kudunga picha hapa basi, yani mwashiriano na anko. Anko akaweza na kumfahamisha Babarai, unahitajika parpa basi na Johnny. Johnny anakuhitaji juu kuna pigano na ambazo sasa tu brother mpenzi mtazamaji, zenye huanga zinakuja kuweza ni kupiganwa. Sikiza na usikize vizuri sana tena zaidi. Kunazo pigano ambazo huanga zinakuja kuweza ni kupiganwa ardhi hizi. Asante sana. Kunazo pigano ambazo huanga zinakuja kuweza ni kupiganwa ardhi hizi. Huku unaona sasa director kama huyu sasa para basi anakuja kucontrol mitambo ardhi hizi.
Thank you बोल।
Anajulikana kwa jina Jared the producer. Alikuwa pia yuko mtaa ardhi hizi. Lakini ndugu brother mpenzi mtazamaji, huu mtaa umeweza ni kugawanyishwa kati ya watu maskini na watu matajiri. Johnny mwenyewe ndio huyo.
तो इसने अब
Na Johnny hananga nguvu ya kuweza ni kuongea, yani Johnny hawezi akabonga. Kwa hivyo huanga para pa basi anatumia chip. Kuna chip fulani na ambayo sasa ameweza ni kuwekwa kwa shingo lake ambayo huanga inakuja kumsaidia kuweza ni kubonga shasha. Johnny mwenyewe ndio huyu. Johnny mwenyewe ndio huyu. Na Johnny ndiye huanga na dominate kwenye hizi pigano. Na hizi ni pigano na ambazo unasikia kwamba na keti ni pigano deadly.
उनको इधर
Hizi ni pigano na ambazo zinakuwa ni deadly. Lakini Johnny ameweza ni kutengeneza pesa mingi zaidi kutokana para pa basi bila shaka ukipenda na hizi pigano. Johnny kama kuna kitu ametengeneza mtazamaji ni chapaa kutokana para pa basi kwa hizi pigano. Na anamchukulianga para pa basi kijana Tugudu kama mtoto wake. Kisha Anko mwenyewe ndio huyu. Anko mwenyewe ndio huyu. Na hawa watu wote mtazamaji huanga wanamfanyia para pa basi jitu fulani kwa jina kipenda Dalini. Tutakuja kumuona Dalini mwenyewe na ndio nani. Alright. Walikuja kwa hizi pigano. Lakini unasikia kwamba na kiti Johnny ndiye huanga na dominate katika zile vita.
उसके
Na njia yake ya kuweza ni kudominate ni kuhakikisha wale mafighters, kama nataka fighter fulani pale pa basi aweze ni kushindwa, kijana Tugudu anatumwa. Cheki. Kijana Tugudu anatumwa. Juu sasa waliweza ni kucheki wakaona kwamba na kitu fighter wao anatandikwa sana tena zaidi na hafai kutandikwa. Kwa hivyo Gudu anatumwa, anaenda na mkuta yule hapa basi fighter mwingine Kitago Gikunuri, ndio huyo Gikunuri. Haya, anaenda na mkuta yule fighter mwingine na kisha anamuonya huku akimfahamisha lazima akubali kushindwa. Juu asipoweza ni kushindwa kataumana vibaya.
अमीरों
Juu hata ukishinda na haukufaa kuweza ni kushinda, pesa utapatiwa ndio, lakini kutoka kwenye hizi basement hauwezi ukatoka. Juu Johnny na kikosi chake cha kimagaidi kitaweza ni kuja kukumaliza. Johnny na kikosi chake cha kimagaidi kitakuja kuweza ni kukutamaliza.
में favourite होगा।
We. Na kwa hivyo hivi ndivyo sasa uwanga anakuja kuweza ni kufanya janta. Kijana wetu aliweza ni kutumwa cheki. Johnny mwenyewe ndio huyo. Alikuja kampata pale pa basi Gikunuri. Tigeta Gikunuri ni vita uwaga napigana. Lakini alikuja kaambiwa namna gani sikiza.
हार जीत से कोई
Vavara inakuhurumia sana.
पर मैं यहाँ जीतूं
Urake jiguira niki. Akamwambia kwa sababu hata ukishinda hawezi toka hapo ukiwa hai. Kwa hivyo lazima ukubali kushindwa ili Johnny, watu wote wenye wamebet walose. Na kumbuka wakiruzi hizo pesa zitaenda kwake Johnny.
जिंदगी हार जाएगा। देख
Sasa ufikirie.
क्या हो चुका है, समझ जा, हार जा।
Ujikane kwamba unataka kuweza kushinda, watu wakushangilia alafu ukufe, ama ushindwe tukuchote kitu kidogo na uweze ni kuishi. Sasa yule fighter hangeweza ni kupigana, ilibidi sasa aweze ni kukubali. Akatandikwa na jamaa fulani kwa jina kipenda Taka. Taka aliweza ni kumtandika vibaya zaidi, akakubali kushindwa. Pesa zikaenda kwake Johnny. Hivi ndivyo na ambavyo sasa Johnny huanga na kuja kutengeneza pesa.
के साथ वो हो जाता
Why? Hivi ndivyo na ambavyo sasa Johnny huanga na kuja kuweza na kutengeneza pesa manzi.
ऐसा कभी Big boss
Wa ashalala. Alright. Lakini hebu tukuja kupata Shaina ama ukipenda Shana. Huyu manzi sasa Johnny huanga anaripoti kwa huyu manzi, kisha naye huyu manzi anaripoti kwa mdozi wao ambaye anajulikana kwa jina Ndalini. Haya, na Johnny akona kamanzi. Johnny akona kamanzi na ambako sasa nakapenda sana tena zaidi. Wolele yaji. Lakini uncle pamoja na jamaa yetu para basi wao walienda para sherehe. Kumbuka sasa inakuanga ni party after party. Baada ya kuweza ni kushinda katika zile vita, huanga sasa chenye kinafuata ni party after party.
नहीं तो अपन लड़कियों
Washalala. Alright. Chenye huanga kinafuata ni kuweza kusherekea. Kisha na maana unasikia kwa mwanaketi, hawa watu hawajawahi weza ni kushindwa. Unaona? Hawajawahi weza ni kushindwa na chochote wala lolote. Hakuna chochote kile kimeshawahi weza ni kuja para pa basi kuwa kingumu kwao.
अपन को
Maana yake unasikia zile vita ambazo huanga zinapiganwa, wao ndio namba sasa huanga wanakuja kuweza ni kudominate. Wao ndio namba sasa huanga wanakuja kuweza ni kudominate zile vita. Kwa hivyo there is no way wanakuja kuweza ni kushindwa. Alright. Haya, ikawa sasa jamaa yetu ameweza ni kulelewa katika lavish life, na kando na lavish life ameweza para kuwa akihudhuria pigano, anajua vijana sasa pigano huanga zinaendelea na kadhalika. Alright. Haya, alikuwanga para pabasi na Bobo, sio mwingine bado ukipenda ni Harjito kwa jina ukipenda Johnny. Na jamaa yetu akaweza ni kuonywa na uncle. Uncle akamwambia Vavarai, huyu manzi ujiepushe sana tena zaidi. Kaa mbali sana tena zaidi na huyu manzi. Kama utaweza uweze ni kukaa mbali zaidi na haka kamanzi, juu huyu ni manzi demu ya munduzi, yani hii ni chakula ya munduzi.
अपन का
Lakini jamaa wetu ni mwanaume, alichukua na para basi na kara kamanzi, na kisha wao wakaenda sherehe. Ile unasikianga wiko maindia tuthie sherehe tuthie tuakome maisha no maya ai. Lakini sasa Johnny hakuanga na habari na alikuja kamba mko na deni mingi zaidi, na wacha hivyo, manzi yako ako na uhusiano wa kimapenzi na Gudu. Sasa wewe jua namna namba sasa utaweza ni kufanya. Na hapo ndipo pale ambapo sasa Johnny alikasirika, huko akishindwa itakuwaje? Lakini unaona sasa naye manzi ameshikwa na roho mtaka kitu. Manzi ameshikwa na roho mtaka kitu. Namwambia jamaa hii ke nini? Jamaa anamwambia hapana, wewe ni kama mamangu. Kama Johnny ni kama babangu, wewe basi ni kama mamangu. Hakuna venye na sasa tunaweza kuja kufanya mapenzi. Manzi akachomoa vudoki cheki. Huku Johnny amekasirika. Johnny anasikia kutokwa na wazimu. Lakini sasa walikuja kamkamata. Yaani unataka kulala na demu ya mdozi wewe. Unakulinda si ya munene wewe. Lakini jamaa akamwambia, Vavara inaapa na koo yangu. Mimi sijafanya kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho na ambacho sasa mimi nimeweza na kufanya. Na hapa na koo yangu. Kaambiwa hakuna.
ऐसा कभी नहीं करे।
Jamaa akaweza kufahamishwa, wewe naweza Kamata nikufinye vibaya zaidi. Lakini jamaa alijaribu kujitetea. Huko anasema, Mazidi ambaye sasa amejaribu kuweza kuniforce. Mimi sijakubali. Huku unaona kamanzi kamevuta bangi. Sasa uamini Johnny ni wazimu. Waliamua kuja kumzika jamaa wetu akiwa uhai. Cheki. Waliamua kwamba na kweti wanakuja kumzika kijana Tugudu manzi akiwa uhai. Jamaa alitupa star kama hiyo. Kisha kama namna gani?
नहीं लेने का।
Anko alikuja kamwambia Vavarai,
आराम से आएगी,
sasa wewe you shine on your way. Kisha wakamzika.
Panic होगा
Cheki.
और मौत अपने टाइम से आएगी।
Huko kamba sasa utakufa polepole. Utashindwa kupumua, alafu hatimaye utaweza ni kuiaga dunia. Jamaa amezikwa akiwa uhai, washalala. Lakini usiku wenyewe huu Anko sasa alikuja para basi akiwa na huzuni zaidi.
मन कर
Kacha tu maua. Manake Anko hawakuanga wamekosana. Na Anko alikuwa anampenda sana tena zaidi. Ukiripenda ni kijana wetu.
झूठी
Lakini aliacha maua star kama hiyo. Yeye akatamburuka juu. Johnny ndiye kusema hapa mtaani na uwanga wanatumia mpaka madrones. Kwa hivyo hawezi akamwokoa kijana. Wakati huo huo, zile nyakati za usiku usiku kukaweza ni kunyesha. Unaona? Mvua ikanyesha mpaka para pa basi ya Topusi. Mvua ikanyesha kubwa sana, yani mvua ikaweza ni kunyesha kubwa zaidi. Lakini kumbe wakati ile mvua ilinyesha, jamaa wetu aliweza ni kufaulu kutoka kwa nini? Aliweza ni kufaulu kutoka para pa basi kwa lile shimo, kisha akakuja akapata jacket yake. Anko mwenyewe ndio huyu. Halo halo, wewe si unafaa kuwa umekufa? Niĩ ndikuaga no ulimo ulimo. Sijakufa, punde si punde magaidi wakakuingilia, lakini unakuja kupata nani? Kwanza jamaa wetu akiwa para pa basi na uoga, yeye ni mdedri. Akiwa sasa ako na uoga huko, namwambia when I feel threatened I hit a lot.
इतना अपन बहुत मारता है।
Wakati nahisi para pa basi ni kama nimethreateniwa, uenga nagonga sana. Aya, akapigwa risasi akaondokea, ile risasi kagonga chuma, kisha gaidi kapatikana. Monia akapatikana star kama hiyo. Wacha ujinga. Aisha aniko naye sasa nashindwa kulali atia. Ngoja kagaidi kakajipiga risasi ya jicho. We tulia matigio kile muno. Jamaa kaweza nikufanyisha, nitakupiga risasi. Toka uende. Toka uende. Kai. Yani kama nilikuwa kukufa si ningekufia huko. Yani natoka kwenye kubaya na kuja pahali na ambapo huko kumbe unataka kunimaliza. Akaambiwa hapana. Johnny akijua ati kwamba na kitu kwa Razuinzi, hiyo ni kuhatarisha maisha yangu. Kwa hivyo nataka uweze ni kuchomoka Razuinzi, nataka uweze ni kuchomoka Razuinzi na kisha uelekee kwa kijiji fulani, kijiji kinajulikana kwa jina Kandalanda.
जाने का जाओ का
Kandalanda, uende pale pa basi kwa kile kijiji, na ukifika hapo
गरीबों
utaweza pale pa basi kupata nini? Ukifika Razuinzo manzi, utaweza ni kupata mudhe fulani kwa jina ukipenda Shiva.
दुनिया
Wakati na ambapo sasa utaweza ni kumpata, umwambie tu jina moja, Ganpati. Ukimwambia tu hivyo, kutoka hapa atakuelezea. Ai, ali nitoka maisha ya town niende ushago. Hii sasa niko Irwa, hii ni Olimo. Akaambiwa hakuna otherwise. Ni either uende kwa hicho kijiji umpate jamaa fulani kwa jina ukipenda Shiva, ama ukae hapa uweze ni kutambarizwa hapa, uweze hata ukakaa juu. Sasa drone zake dalini zitakufuata, madrone zake dalini zitaweza ni kukufuata na Vavara utakufa. Fanya vizuri, toka Razuinzi na uweze ni kwenda mbali zaidi, uende kwa kila kijiji na mambo itakuwa para pabasi na ikuchonjo zaidi. Wewe nenda kwa kila kijiji na hakika para pabasi, bila shaka mambo yako yatakuwa yako fiti sana tena zaidi. Aya wa ashalala. Alright. Asante sana. Huku watu wa Nyandarua wanasema DJ Christ tunakupenda zaidi. Asante sana. Na kama hujaweza ni kusubscribe, ndugu brother mpenzi mtazamaji, unaweza ukasubscribe at DJ Christ Movies. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe at DJ Christ Movies. Alright. Jamaa yetu aliweza ni kutambaa tabaka tamruka hadi akafika kwa kile kijiji, lakini ako maunengi. Jamaa ako njamba ya mbovu. Kwanza akaona bobo. Haya, lakini bado anazidi kuweza ni kutamruka. Lakini punde si punde drone zake dalini. Aya, drone zake dalini. Nakumbuka akionekana hayo ni makosa. Akionekana hayo ni makosa makubwa zaidi. Akionekana manzi, hayo ni makosa. Hafai kuweza ni kuonekana kwa namna yoyote ile. We, alright.
हाँ Yes no.
Barabara, pumzi kabisa. Ala, sasa aliweza ni kutulia zoezi huku sasa anatafuta pahali ambapo anaweza akapata msosi. Lakini aliweza ni kuelezewa pahali na ambapo sasa anaweza akaenda aweze ni kusosi na aweze pale pa basi kwenda manyumbani. Lakini pahali aliambiwa huko ni kwa hoteli. Kisha unaona hawa mtu akikuja pale pa basi bila shaka mtu mgeni lazima sasa ripoti iweze ni kupigwa. Unaona? Na kwa hivyo ripoti iliweza pale pa basi bila shaka ni kupigwa kwamba na keti kuna mtu mgeni na ambaye sasa ameweza ni kukuingilia shasha. Kisha jamaa wakati alikula kasema mimi silipangi. Kwenye nimetoka sisi ndio kusema hiyo tauni. Mimi mambo ya bili sijui. Kumbuka yeye ameishi pale pa basi na magaidi. Unaona? Ameishi pale pa basi bila shaka na magaidi. Kwa hivyo yeye hajui kulipa bili ni kusema kitu gani. Wawa. Naigua jeshi ya Githuya we. Unasikiaga kama jeshi ya Kamai. Te kama jeshi ya Kamai. Huh? Lakini haukai kinyesi, unakaa vizuri. Moloko. Si tuonane siku ingine. Haya, wawe. Jamaa akamwambia, mimi nikisikia para papa si uoga, I hit a lot.
तब अपन बहुत मारता है।
Nikisikia uoga, uoga nagoga sana. Sasa alianzwa. Kai. Mnajulia ke. Chakula tu ndio namba sasa inafanya mkuja kunifanyia star kama hiyo. Akakamata dundi. Pole. Chiko na ubaya, unaambia nani? Kuja hapa. Deni lazima utalipa. Unawezaje kukuja ukule hara hizi? Na kisha para papa siweze nikuja kuleta upuzi. Unawezaje kuja uweze nikususia hara hizi na kisha uweze nikuleta upuzi? Never ever. Lakini wakati huo huo shasha aliweza niko kuingilia manzi na sasa para basi nikamanze karibu zaidi
Shiva को तुम ढूंढ रहे हो।
manze kwa jina kipena Jesse. Manze mwenye anajulikana kwa jina Jesse haka kamanze shasha manze alikuingilia kaambia magaidi, chukueni pesa yenu. Asanti sana. Kaparo akasema asanti. Lakini gaidi moja akasema ati sasa wataachilia jamaa aende wabaki na manzi wakisikia msuri. Nani? Manzi alianza. Ndilo ya tiriri. Nani mnataka kusikia msuri na nani? Jamaa wetu sasa akaona weshe. Kale kamanzi ni hatari. Jesse, Jesse ni manzi na sasa ni wewe umeme. Mnasema ati mtabaki na mimi ati msikie msuri. Makofi. Ke nini? Wacha ujinga. Unakuja kuletea nani? Unakuja kuweza kuletea, unaletea nani? Sasa jamaa wetu aliweza ni kubambika na venye manzi anapigana mpaka ikabidi sasa aanze sasa ni kucheza cheza kama venye manzi anakuja kupigana. Shasha wewe chekumalino manzi ni weye ya umeme huyo manzi kwa jina ukipenda Jesse. We Gathoroko, oi kuta huyo mtu ai, hapana. Gathoroko alikataa. Gathoroko alikataa. Ndio sasa sema wakiwa sasa para basi na Mwegiria na hapa basi sema Mwegiria na sema wale mabesti ni kuweza kuona wao ati sasa hao ndio mabaunsa wa lile hoteli. Wale mabaunsa walikuja kuona wao venye hujawaiona wa ndio leo chukua frying thunder kicks abana chiza huyu manzi abana machizo dogo brother wapenzi wa tia za maji we. Alright. Hatimaye sasa jamani tuweza ni kupata para pa basi hapa kuna bidhaa fulani washalala.
Asante sana. Kisha hey, wagethia tie wewe, koti yangu naipenda sana. Anapenda ile jacket yake vibaya zaidi. Kama kuna kitu na ambacho anapenda, anapenda ile jacket vibaya zaidi. Uko anakuja kumwambia manzi, woyo woyo ni nini? Wacha ujinga. Akaweza kumfahamisha Paparai, mimi niliambiwa nikikuja hapa nipatane na jamaa fulani kwa jina Kipenda Shiva na kisha nimwambie girl party. Mimi hiyo sijui ni kumaanisha nini, lakini sasa hapa nimekuja kutoroka. Kisha na maana niliweza kwenda pale pa basi na dem. Yule dem akanitaka, mimi sikuanga namtaka. Johnny kanizika nikiwa uhai, nikatoka hapo nikaenda kwa anko. Anko naye akaniambia nikuje Arazoizi. Kamwambia sasa nikikudanganya nitasaidika na nini? Akamwambia mimi nakwambia ukweli. Hivyo ndivyo kuliweza nikufanyika. So kama unanisaidia unisaidie, kama unisaidii basi wachana na mimi. Manzi akapiga simu na kisha akasema nakuja na jamaa. Akamchukua kijana star kama hiyo na kisha moja kwa moja aweze kumpeleka pahali ambapo Shiva alimo sasa. Alright. Asante sana. Tutakuja kujua kwa nini sasa jamaa akaweza ni kufahamishwa akifika Arzinzi aweze ni kusema jina Ganpati. Ganpati ni nini ama Ganpati ni nani? Alright. Aliweza ni kukuingilia sasa. Kisha Shiva mwenyewe ndio huyo. Mudhee mwenyewe sasa ndio huyu, na amini usiamini para pa basi ni mudhee ambaye sasa ni kipofu.
ये तुम्हें ढूंढ रहा था, दीवार के उस पार से आया है
Wandada.
और बोला गणपत
Ya, akamwambia kama na kitu ni Gambatala ama kipenda Ganpati. Ganpatala?
किसी लगता
Ai? Akaanza kumguzaguza star kama hiyo.
सिवाय अपन के।
किसने भेजा?
Huku sasa kamba kama na keti Shiva huanga haoni, lakini akikuguza anaweza para kasema. Huku sasa alikuja akamwambia Vavarai, huku niko kuhana wano, huku kuna kaupuzi sana. Kumbuka jamaa ameweza ni kuzoea maisha para pabasi ya juu.
तुम लोग।
Ameweza ni kuzoea maisha ya juu zaidi. Jamaa shisha ameweza ni kuzoea para pabasi ukilipenda ni maisha ya juu zaidi. Wandada. Alright.
बहुत साल पहले एक गरीबों की बस्ती बनी थी।
हाँ, that story I know yeah bro. Sorry, okay, carry on, बोलिए।
दलपति तुम्हारे दादा थे, उन्हें पता था
Asante sana tena pabasi, bila shaka pumzika kabisa.
उन्हें ही
Alikuja kaweza na kufahamishwa Vavarai. Sasa Ganpati alikuanga sasa para pabasi story yake imetoka mbali zaidi. Huko kamba kama na kiti sasa kuna mdhena ambaye sasa ndiye babu ambaye alikuanga ni babu yake jamaa wetu, na alikuanga pale na vision kama venye unapata mtu kama vile Ubina ako na vision ya kuweza ni kufanya wrestling kwa jina ukipenda vurugu.
नहीं दलपति
Sijui kwa nini Ubina ni kila wakati nikikutafuta sikupati. Haya, sasa akaweza na kusema kama na kiti babu yake jamaa wetu alikuanga na vision.
कुछ भी।
Watu baada para pabasi ya kazi ma weekend weekend hivi wanaenda kujionea wrestling ardhi ili tu kujienjoy. Haya, nini kikaendelea? Jamaa hakuweza kusikiza, kwa hivyo ikabidi para basi Shiva aweze ni kutamburuka. Lakini sasa manzi alikuja akamwambia he's the one.
कल उसे
Huu sasa para kijana tuweze kumfunza. Lakini akaambiwa hapana, ina fight aweze kukuja kufunza mtu kama huyu vita. Huyu ni kijana ambaye sasa pale hata hajielewi, hajui mambo ya vita ni nini.
अरे कोई एसी लगा।
Ai, huko huko mondo kinyadara utakuigarura huku sasa mtu hata hawezi akajipindua. Kaambiwa Vavara, itabidi umezoea.
ना पड़ेगा।
Itabidi umezoea hiyo mambo ya kuja ati unalialia ardhi hizi. Hiyo mambo utaweza ni kupeleka mbali zaidi.
Kuja kulialia namna gani ya Razuizi?
गधे को घोड़ों।
Washalala.
हाँ तो गधे, मेरा मतलब हम सब मिलके उसे ट्रेन करेंगे ना।
Alright.
शिवा, शिवा वो हम सब की आखिरी उम्मीद है।
कंबल बनाया यार अपन के लिए। ये लोग किस चीज की तैयारी कर रहे हैं?
Wandada. Alright.
बढ़िया, very good.
Walikuja kuweza para basi bila shaka ni kutulia Razuizi.
उस तरफ है। जैसी
Asante sana. Maridadi.
जैसी
Huku para pa basi manzi wetu naye ndio huyo. Manzi. Manzi mwenyewe ndio huyo. Anakuja kaiza ni kufahamisha Vavarai. Itakuwa namna gani? Wache ujinga, unakuja kuongelesha nani? Kuja kuponga unabonga na nani Vavarai?
मजे करने का।
Ala. Alright.
देख रहे हो तुम लोग, हंसते नहीं हो क्या? बन जाओ यार।
Ka nini? Wawa. Haya, ikawa sasa para papas jamaa. Alikuja akamwambia mimi ile kitu najua, anajua kudance. Lakini jamaa anafaa funzwe vita. Unaona? Jamaa anafaa weza ni kufunzwa vita. Huko alianza kuja kuwapatia sasa stori za ujinga. Chiki.
इसको स्ट्रॉन्ग करते हैं कैसे? Come on.
Huko akiwaambia sasa tunafaa tu develop hii area. Tuache kukaa namna hii. Na kisha mwachake kukaa mmekasirika, mjifunze kusmile. Sasa anawafunza kusmile. Wewe. Mpaka Shiva anakuja sasa kujaribu kusmile. Pia manzi hajai smile, wewe smile. Naguza guza nani? Hai. Lazima usmile.
किसी वजह
Lakini alikuja akamwambia Babari, wewe ni mrembo. Na kitu ingine, kuna vinyoni bamba. Kuna vyenye, yani kuna namna namba sasa para pabasi unakuja kunibamba. Jamaa ashaweza ni kumnoki manzi. Huko alimwambia Vavarai, Mwah! I love you. For the first time manzi akaweza ni kusmile. Lakini sasa jamaa tu para pabasi wanakuja kuweza ni kutulia tulia star kama hiyo. Jamaa akaweza ni kugongwa. Akaweza ni kuketi chini cheki maneno. Manzi yote naye sasa akashindwa nini imefanyika. Kisha jamaa akaanza kujifanya, oi Gethori, Gethori ke Ibrahimu, oi ni nini? Sasa akifikiria ati manzi anataka kuja kuweza ni kumpatia busu, manzi akamwambia Vavarai, it is just fake as you are.
जितने की तुम।
Yeah, hii bidhaa ni fake kama vinyawe tu ni fake, unajaribu kufake kitu gani? Alright. Haya, hatimaye manzi alikuja para papasi kumtenderiza ulalaiai washalala.
थोड़ा इधर
Huku sasa jamaa akaanza ku fall in love. Unaona? Jamaa akaanza ku fall in love. Huku manzi akamwambia,
माँ गई थी उस तरफ।
mamangu aliweza kuiaga dunia, na tangu aweze kuiaga dunia
हो गए। कहाँ है?
nimeishi kuwa na huzuni, lakini nimeishi kuwa para basi na hope ya kwamba na kweti one day one time
है कि
जा।
in one way or the other tutakuja kuweza ni kupatana. Kumbuka huyo ni jitu na ambalo sasa ni hatari zaidi, kijana wetu Tiger Shroff. Kwa hiyo picha kumbuka nikakufahamisha, tutamtambua kwa jina Gudu ama ukipenda Ganpatala.
University
Alright, tukuingilie kwa zile pigano shasha, pahali na ambapo unasikia kwamba naketi pigano huanga zinakuja kuweza ni kupiganwa The Silver City Fight Arena. Silver City Fight Arena. Hapa ni pahali ambapo sasa unasikia kwamba naketi Johnny huanga anakuja kuweza na kutengeneza madoo. Alright. Lakini upande mwingine naye sasa jamaa yetu pale mapenzi yao iliweza na kuchika. Washalala, siku nenda siku rudi. Wakawa sasa penzi lao limeweza ni kushika. Lakini punde si punde, cheko maneno. Wakati na ambapo anatamruka kulikuja kikosi fulani. Sasa hiki ni kikosi cha kimajambaza. Hiki ni kikosi cha kimajambazi na kimekuja kumchukua manzi. Cheko maneno. Kimekuja kumchukua manzi. Baba.
She's mine.
Huyu sasa ni demu yangu. Basi akamwambia wachaneni na mimi.
Wachana na demu yako, magithie na bombo ya kwako. Lakini jamaa wetu hajui vita. Jamaa hajui vita. Oi, nĩngũgũtha mũndũ. Lakini hajui vita. Oi. Sasa alikuja kuwekelewa kavo. Na kisha manzi akafunganisha stara kama hiyo. Manzi akabebwa. Manzi akabebwa. Gudu. Oi. Jamaa aliwekelewa madondi. Ni kisha sasa wale mabishti wakaamua kucha kuweza na kumbeba manzi waweze ni kutamburuka na yeye. Sasa jamaa wetu anashindwa. Mojori yake. Mnaniuliza nini bana na mimi ni mpole? Mnaniuliza nini na mimi ni mpole? Ndogo. Nitakujia huyo manzi. Akaambiwa wewe kama unataka kuja upigane. Ili kumchukua manzi lazima upigane. Sasa jamaa alikuja akampata Shiva. Maga wamechukua demu yangu. Na kisha para pa basi kuna huyu para pa basi beshti ambaye ni kwa jina ukipenda Arfan ama ukipenda Afran. Sasa kijana mtu alikuja akampata Shiva. Uko namwambia Vavarai, manzi amechukuliwa. Nahitaji kwenda kumchukua manzi.
ये सिर्फ ताकतवर लोगों की दुनिया है, यहाँ कमजोरों की नहीं चलती।
Haya, nahitaji kwenda para pa basi bila shaka kumchukua manzi.
उठा ले जाते हैं, हिम्मत है तो
Akaweza ni kufahamishwa Vavarai, wewe bado ni mtoto. Nini unakuja kujaribu kuuza nani? Huyu mudheni waya. Huyu ni waya ya umeme. Shiva anakuanga sasa ni hatari zaidi. Kijana akamwambia hata kama utanisaidia nitaenda kumuokoa manzi.
Permission के बिना।
Akaambia utatandikwa kama mtoto. Ke nini? Demu yangu hawezi akachukuliwa. Sasa kijana aliamua kwenda pale ambapo sasa kuna zile pigano sasa za ushago ushago. Aliamua kwenda kwa zile pigano na ambazo sasa hizi ni za ushago ushago shasha. Na unaona hapa vita inakuanga sasa ni mdhogothanio. Vita deadly zaidi. Unagongwa kama mahori nguruwe takataka. Yaani unagongwa vibaya zaidi. Kisha Ja Rastafari ndio huyu. Yo man, I wanna ask you man, no. Ja Rastafari, kuna mwingine anataka kupigana. Jamaa wetu alikuwa anamsalimia manzi, lakini sasa refari akaona ni kama jamaa anataka kuingia kwa uwanja. Yo man, Ja Rastafari man, lazima huyu mtu akuja aletwe kwa uwanja man. Amesema atapigana man. Yo man, Bara Nendito man, ameingia man. Sasa jamaa hajaipigana. Oi. Kamuuliza maze, huyu mimi na huyu. Maze akamwambia ni ndioe. Kihorere. Ha. No, ndoria. Hakuna hapa tati do do doria ndo alikuwa anataka kudansa. Akawekelewa ndondi. Kukinya mundu nayo kachanzi ya kuina. Alikuwa anataka kusema do do doria ndo. Miorere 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 miorere. Lakini hapa hakuna ati mambo na kudance. Hapana. Wewe unakuja kwangu kwa nini? Huyo dem ni wa miae jo. Unasikia buda? Aisha. Ai, na ni kijitu. Ni kijitu. Na jamaa yetu hajai pigana. Jamaa, yeye ameishi kuangalia vita, lakini hajaweza na kupigana. Hajui kupigana. Ile vita anajua ni kienyeji. Oi. Wekelewa mandondi. Maskini wa Mungu kisha inuliwa. Woi! Tupwa kando. Ni olimo, leteni mtu mwingine jo. Mazi akaona Ngai mwathani. Si jamaa atamaliziwa kwa uwanja. Lakini sasa akakuja akamgonga kifua. Anagonga anarudi nyuma. Chukua. Maskini kijana wetu. Woi, pigwa sweep. Hey, Mazi akaona hapa hakuna kazi. Mazi alicheki akaona hapa. Hai, wamodha. Hapa ni kubaya. Manzi aliweza na kucheki na akaona yenyewe. Manzi ni kubaya zaidi. Jamaa hawezani na zile pigano. Baada ya kutandikwa, sasa lazima aende pale pa basi nyumbani. Oi. Alichukuliwa stara kama hiyo, lakini hata akitolewa anamwambia manzi bado anampenda. Sasa alikuja akiwa amenogorwo. We! Reke ngwire.
Undungu kwila demo kune. Sasa alikuja akapata Shiva.
पिट के आ गया।
Ah, umekuja baada ya kutandikwa.
पिटने नहीं।
Akamwambia ni sawa, nimetandikwa, lakini kuna kitu nimesoma kwa huyo mtu. Hakingi tumbo na hakingi kifua. Kwa hivyo nikajua vita naweza nikamwokoa manzi. Juu nitapigana na huyo jamaa. Juu yeye hajui kujikinga tumbo na hajui kujikinga pale kifua. Kwa hivyo nikitaka kumweza naweza nikamtandika tumbo sana, ile gasi yake iweze ni kuisha.
हाँ।
Kisha apart from kumtandika kwa tumbo zaidi, niweze kumtandika pale pabasi kifua. Hapo sasa hatakuwa na nguvu. Juu yeye anatumia nguvu. Kwa hivyo nikimwemesha hatakuwa na nguvu. Yeye anapigana kiunduto. Sasa na mimi nikiweza nikutrainiwa nitakuja na manzi.
ना सीखा है,
Akaambiwa you're not yet ready. Kamwambia kuna nifunze vita uone, nitaendea manzi.
ये सोचा है तुम
Akamwambia kama hakika unataka para basi bila shaka ni kuweza nikufunzwa, haina shida nitakufunza. Lakini akamweza kumuuliza na ile mambo ya babu yangu ilifika wapi?
अरे एक माह
Sasa akaendelea kwa maana kiti babu yake aliweza kutengeneza arena ili kisha na maana watu wakati wameboeka wanakuja wanajionia pigano, pigano ambazo ni peaceful, wanakijiji wanaenjoy, na kisha baadaye wanarudi pale kwa kazi, wanaendelea na maisha yao.
योद्धा
Hii yote sasa ni Shiva anakuja kuweza ni kuelezewa.
या
Lakini wakati moja, wakati Shiva alikuwa anaendelea pale pabasi, yani babu yake alikuwa anaendelea pale pabasi na ile mipango, wakati babu yake jamaa wetu alikuwa anaendelea na ile mipango, kumbe kuna kitu na ambacho kilikuja kuweza ni kuhappen. Kwa maana kweti jitu kwa jina kipenda Johnny wakaweza na kuchukua ile arena na wakaanza kuitumia ikiwa kama njia ya kutengeneza pesa.
गए तब उन्होंने
Unaona? Wakaanza kuitumia kama njia ya kutengeneza pesa. Ikakuwa sasa sio pahali ya kwenda kujifurahisha tena, ikawa sasa ni biashara ya kutengeneza machapa, kitu na jambo na ambalo sasa mzee mwenyewe hangeweza ni kutaka, na akaacha mamwambia Shiva ile kitu namba sasa iko, mtakuja kuweza na kupata mtoto, na huyo mtoto atajulikana kwa jina la Patala, ndiye namba sasa atakuja kuweza na kuokoa. Manake unaona kwamba naketi Johnny waliwezana na kukuja para pa basi kwa zile vita wakadominate, ikawa sasa hii ndio biashara yao, ikawa zile pigano sio pahali ambapo sasa watu wanaweza kuja kuweza ni kujienjoy tena, ikawa sasa kwa zile pigano ni pahali ambapo sasa ni pabaya zaidi, juu sasa vita zimekuwa ni za kutengeneza tu pesa, na mtu akijaribu kuweza ni kuleta kinyoriro manzi unakuja kutambarizwa.
सिर्फ
Sasa hapo ndipo sasa kukaanza kuwa na differences kati ya matajiri na watu maskini, huku maskini wakaendelea para pa basi kuendelea kuwa maskini zaidi, lakini naye Johnny akaendelea kuwa sasa akitengeneza pesa sana kutokana na zile pigano. Lakini wakati na ambapo aliweza ni kuzaliwa, babako na mamako wakaweza ni kuuawa. Unaona? Na hapo ndipo aliweza ni kuchukuliwa na Johnny. Hey, nangionaga story la kikamba gakinya hau uria ndĩraigua we
चलो जी।
venye namba sasa para pa basi nasikia sasa nimeweza ni kuumia zaidi, wacha tutaweza ni kupatana baadaye baadaye. Sasa jamaa alikuja sasa na kisha kama kuweza ni kumwaga para pa basi mafuta fulani ambayo aliweza ni kupatiwa razuizi ili kisha na maana kuweza kuangalia kana kwamba yeye ndiye mteuri ya razuizi washalala. Alright, alikuja kuweza para papasi ni kumwaga stara kama hiyo huku akaweza kuwa sasa akiproviwa na miungu, kwa maana keti he is the chosen one, yeye ndiye sasa Ganpati ambaye anafaa kuja kuweza ni kuokoa watu.
तुम्हें जो
Akaweza na kuchumaka star kama hiyo akiwa sasa ready kuweza ni kutrainiwa. Akaanza training yake para basi star kama hiyo, huku wanakijiji wakimshangilia, maanake wanajua huyu ndiye ambaye sasa atakuja kuweza ni kuokoa, ndiye ambaye sasa atakuja kuweza ni kuwakomboa, kutokana sasa na uongozi mbaya wake Johnny pamoja na lile jitu kwa jina ukipenda Dalini. Kumbuka Dalini ndiye namba sasa pale mnduzi kamili shasha. Ala.
अब मैं तैयार हूँ।
Kijana akamwambia mredi, naweza sasa nikaendea manzi. Akaambiwa hapana,
सीखना।
hujawahi weza nikupigana. Akaambiwa there is a difference in a fight. It doesn't matter on how much you can hit, but how long you can stand. Kwa hivyo twende pahali na ambapo ulichokozangwa, si ulisaidiwa na manzi. Nataka twende tukule ushimbe, utandike hawa watu kama umeshimba. Sasa jamaa alikuja wakasosi, check maneno. Walikuja na Shiva wakaweza ni kusosi. Kaparo ndiye huyu mwanawahi yuko kando arzuizi. Kisha jamaa wakaletewa bili. Ndona mwaria 5,000, mumekula 5,000. Haya, mzee akarariwa pale pa basi makaratasi ati ya kuangalia chakula inatoka pesa ngapi.
चलो।
Kisha ile bill ikararuliwa. Modo, ebu pasua hii uone. Akapata ameandikiwa namna gani? Better luck next time. Guy. Yani mkuje msosi 5,000 kisha mwanza kuleta ujinga kujaribu kumwangusha jamaa ako stable. Kumbuka sasa jamaa amekuwa akikula training. Jamaa amekuwa akikula training na amegeuka kuwa ni waya. Ii! Haha. Waya ya umeme shasha. Wale majibisti walikuja kuweza ni kuitwa shasha. Ke, hawezi ukakuja kukula bri. Unaambia nani? Unaambia nani? Ke nga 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 kitu gani? Wa ni kubaya. Jamaa sasa this time round dogo brother mpenzi mtazamaji amegeuka na kuwa ni waya. Waya, waya ya umeme. Tutakuwa sema ni shema. Eh? Nani amekuambia ukuje kuchungulia? Hapa unasikia ni mambo ya kuja kuchungulia. Mzee akarudi kando nasikia wewe. Hana macho lakini ako fiti mbaya mbovu. Mzee hana macho ndio, lakini uko fiti mbaya mbovu. Na ni wangu za mundu. Aya, ngothesha. Aya, githeci. Wewe na wewe unakuja kuleta ujinga kwa nini? Wewe Frank Hidden za dakika. Kisha lazima ukule para papa si chakula, usitupe chakula, kula kula namna hiyo, kisha inda wewe. Kisha oyo oyo aka wanyonatia. Why? Wale mabisti walikuja kupatana na vita githigithanio system. Walikuja kupatana na vita githigithanio system. Jamaa amefuzwa vita. Jamaa amefuzwa vita. Kumaanisha amegeuka kuwa ni hatari kubwa zaidi. Amegeuka na kuwa ni jamaa ambaye ni hatari hatari sana tena zaidi ya wewe. Na kisha kama kuna kitu anapenda, anapenda kamziki. Kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa anapenda, anapenda hapa basi kamziki. Washalala. Alright. Asante sana. Wandada. Ikawa tena para basi bila shaka ni kitanzi. Aisha. Chukua matiki. Chukua matiki vavarai. Hey, mzee anasema sasa kijana yenyewe amekuwa fiti. Nini? Unataka kukata nani miguu? Nitakugetinia ni. Sasa nitakukata. Getutha getutha, unajaribu kuleta ujinga. Fry hoskika. Asante. Barabara. Oye, ngoja. Unakuja na maswali, wacha ujinga. Chukua. Wewe. Mnakuja kulitia, mnalitia nani? Mnakuja kuweza na kulitia. Mnakuja kuweza ni kulitia nani arzuishi? Jamaa akaambiwa, he, wewe ni hatari.
Jessie को लेके आते हैं।
Twende nyumbani sasa. Now you are ready. Unaweza ukamwendea sasa manzi. Kumbuka jamaa hapa kwa na kiti sasa atakuja kupigana kwa sababu yake nani? Ataweza para basi bila shaka ni kuja sasa kupigana kwa sababu yake Bishti.
शुरू।
Washalala. Alright. Sasa aliamua kwamba na kiti atapigana juu yake manzi. Sasa aliamua kwamba na kiti lazima aweze ni kupatiwa manzi. No matter what come may. No matter what come may, lazima aweze ni kupatiwa sasa ukiripenda ni manzi. Hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo sasa ameamua kwamba na kweti manzi atapatiwa. Kisha Mombaruya ambaye sasa bado ndiye Moja Rastafari ndiye huyu air ukipenda ndiye referee. Wakati wanauliza nani anaweza kapigana, kijana wetu alichukua mkono kale kabisa, kakafikiria ni venye tu alimtandika miezi kadhaa ambayo iliweza na kupita. Cheko maneno, na anapenda muziki
You come back here.
jamaa, anapenda muziki zaidi, anapenda sasa kuweza na kucheza muziki huku akija kuweza ni kupigana. Na kama bado hujaweza na kusubscribe, hakikisha una subscribe, huku watu wote wamesalimiwa na mtu anaitwa Muna Michael.
तुम सही।
Alright. Asante sana. Oh, anasema anataka movie inaitwa Muna Michael. Okay, hiyo nitakuja kuiangalia, nitakufahamisha. Na kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe tuweze ni kugonga 1 million subscribers. Asante sana.
इतना पता है कि
Maridadi. Sasa Muthene anakumbuka vizuri zaidi. Manzi akimwambia kwamba na kiti jamaa atakuja kupigana kwa sababu yake. Unaona? Muthene anakumbuka vizuri zaidi. Manzi akimfahamisha jamaa anaweza akakubali tu kupigana kwa sababu yake. Kwa hivyo hata vile Manzi aliweza ni kutekwa nyara, kumbe ilikuwa ni plani. Hii ilikuwa ni plani yake Manzi, ili kuhakikisha ya kwamba na kweti jamaa atakuja kuweza ni kujifunza vita, ili akuje kuweza ni kuokoa. Unaona? Ili akuje kuweza ni kuokoa. Huku hapa basi Senior Robert hapa basi anasema watu wote wa Thugunui waweze ni kukatinda wae. Huku sasa ni kitanzi. Kijana wetu Gudu, kijana wetu Gudu, cheko maneno, kijana wetu Gudu ama kiripenda Tiger. Wanyonatia, she's mine. Unaambia nani? Kati alisema she's mine, jamaa akamwambia no,
No, my God.
yeye ni wangu sio wako. Kama ni mazi tunapigania vavara, chukua horse kick aya kama ndo uthi uguo thuke we hayai. Na alishajua huyu besti kama kuna pahali na ambapo hakingi kifua na tumbo. Sasa aliamua kuja kumwandalia shasha. Cheko maneno, aliamua anakuja kuweza na kumuandalia shasha. Wewe huku nakwambia kwamba na kitu kumedhoka ni kubaya zaidi, ni kubaya, ni kubaya zaidi ndugu mradha mpenzi mtazamaji. Wa alright, cheka maneno kabisa. Ai wewe githuri ni kirani kiraji uja githurimani unanigonga kifua sana na bado kuja hapa na kuuliza ndĩroria atiriri, kwa nini uko na ujinga? Frying thunder kick kisha gaidi wekwa kando.
हमारे गया
Alikuja kuweza ni kuona kando star kama hiyo gongo moja knockout, hadi mzee akaona yenyewe ameweza ni kutrain dume. Unaona, hadi mzee akaweza kuona yenyewe ameweza ni kutrain dume shasha.
कि
Hivi ndivyo walikuwa wanataka wahakikishe kwamba naketi sasa jamaa atakuja kwa sasa ni mtu ambaye sasa ako fiti, na kisha sasa aweze ni kuja kuweza ni kuokoa. This time round jamaa ameweza ni kuprove kwamba na kweti yuko fiti. Wa. Lakini wakati huo huo, wakati na ambapo sasa unakuja kuanza kusherekea sherekea na kadhalika, Johnny arakuingilia. Jamaa tu ameshinda ndio, lakini yeye hana hoja para papasi na nini, yeye hana hoja na zile para papasi chapa ambazo anakuja kupatiwa razu hizi. Yeye hana hoja na pesa, yeye hana hoja na pesa. Huku sasa nakumbuka venye alikuwa anafahamishwa babi yake alikuwa anapigana, babake pia alikuwa anapigana, kwa hivyo anaona hata ile vita iko ndani yake. Chenye tu alikuwa anahitaji ni kuweza kugurumishwa, iji niweze ni kugurumishwa aweze para basi ni kujua vita na kadhalika. Huku Sasa akaweza kukumbuka hata venye na sasa para pa basi mwenyewe aliwezaga ni kufahamishwa sasa hii ni Shiva anakumbuka venye na sasa mwenyewe aliwezaga ni kusema kama na keti Gal Patala ndiye namba sasa atakuja kuweza na kuokoa, na jamaa wetu ndiye namba sasa aminike kwa keti ndiye Gal Batala. Mzee akafahamishwa, we funika funika haraka sana, jifunike manake sasa jangili amekuingilia. Nakumbuka para pa basi mtazamaji, Johnny na kikosi chake ndio waliwezanga ni kumng'oa Shiva macho. Si ati Shiva alipotezanga macho, hapana, ni kung'olewa, aliweza ni kung'olewa macho na Harjitu. Mshindi ndiye huyo, mshindi ndiye huyo, akapewa pesa. Baba niamshe, mimi sikuanga na ubaya na wewe. Chukua pesa, enda hospitali. Ala. Kisha akaweza ni kumcheki manzi. Manzi akamwambia, I love you today, mwah. I love you tomorrow and forever, nitaishi kuwa na wewe. Lakini jamaa alichagua nini? Cheki. Jamaa aliamua kwamba na keti sasa anamfuata nani? Aliamua kwamba na keti sasa nakuja kuiza ni kumfuata Johnny. Licha ya kazi yake yote nambo sasa para pa basi waliweza ni kuwa amefanya, licha ya jamaa yetu kuweza ni kutrainiwa, amini usiamini, aliamua kwamba na keti anakuja kumfuata Johnny. Oh yeyai. Manzi ndiye namba sasa hakuamini. Jamaa alikuja kumkumbatia Johnny. Jamaa tu namba sasa aliweza na kumzika akiwa uhai. Ati huyu tu ndiye namba sasa ameamua kwamba na keti ataenda kwake. Na huyu beshte ndiye na ambaye alitaka kumzika. Hata sio kutaka, alimzika akiwa uhai ili jamaa aweze na kuepea mazoezi, aweze na kutrainiwa. Sasa imagine jamaa aliacha manzi stara kama hiyo na kisha akatamburuka. Manzi ndiye ambaye hakuamini. Why? Kwa nini? Mbona sasa? Oi. Jamaa ametamburuka. Manzi sasa sisi ameweza ni kufinyika zaidi. Kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa manzi wetu alifanya, alihisi maumivu makali zaidi, huku manzi haamini venye na ambavyo sasa wamekuwa pale pamoja na jamaa wetu, wakaweza hata kucheza pamoja, wakaweza hakika ni kufanya mambo mengi pamoja. Kisha jamaa ati anawasariti na kisha anatamburuka. Kwa nini? Kwa nini? Oh yeyai. Muthene sasa alikasirika, akachukua nguo zake zote jamaa wetu na akaamua kwamba naketi sasa na kuja kwenda kuzichoma. Aliamua kuchoma kila kitu na ambacho sasa ni chake jamaa wetu. Ndio alihisi kwamba naketi ako disappointed, huku akijiuliza kwa nini tuweze na kumtrain mtu tukifikiri ati kwamba naketi ndiye atakuja kuwa mwokozi wetu, halafu tamaa inamuongoza anatuacha na anaenda. Lile jambo halikuweza kusetwa vizuri. Mzee aliweza ni kuteketeza stara kama hiyo, lakini mwenye namba sasa ameweza ni kuumwa zaidi ni maskini wa Mungu manzi wetu. Naye jamaa sasa ameshafika sasa, huku yeye ndiye kusema kwa huu mtaa sasa, yeye ndiye kusema. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, jamaa pahali na ambapo sasa imefika, yeye sasa ndiye kusema ameshajiunga para pa basi na Johnny, na unasikia kwamba na keti Johnny yeye ndiye namba sasa alikuwa ni hatari zaidi. Johnny ndiye namba sasa mtu namba anaogopewa sana tena zaidi kwa huu mtaa, na jamaa sasa ameweza ni kujiunga na Johnny, kitu na jambo na ambalo hawakuwahi weza ni kutarajia jamaa angeweza ni kuja kukifanya kwa namna yoyote ile.
अभी
मैंने कहा था गुड्डू और तू
Washilala. Lakini wakati alikuja kuuliza kuhusu pale pa basi yule mzee, alifahamishwa kwamba na keti mzee aliweza ni kuuawa. Mzee hivyo ndivyo aliweza ni kupigwa risasi. Wakati alikuja kuuliza kuhusu pale pa basi mzee ambaye ndiye uncle, akafahamishwa uncle alishaweza ni kutambarizwa. Maskini wa Mungu. Aliweza ni kufahamishwa kama na keti tayari uncle aliweza ni kutambarizwa, wale magaidi walikuja na kisha hatimaye wakamwangamiza, lakini jamaa akaweza ni kumaintain.
Guddu.
Aliweza ni kumaintain Huku sasa alikuja kukaribishwa.
अपन को दफनाया काय को?
मुझे धोखेबाज पसंद नहीं।
Akaambiwa kwamba na kiti sasa nimerudi na umeweza ni kumwangamiza uncle. Kumaanisha hatuwezi tukaendelea venye ambavyo sasa tulikuwa tunaendelea. Lazima rules ziweze ni kubadilika. Utaweza kufanya mambo kulingana na venye namba sasa mimi nataka, sio venye namba sasa wewe unataka. Tukue in agreement. Sitafanya kazi tena kama para pa basi kijana wako. Juu niliweza na kukutrust wewe ukaamua kunimaliza hata ukanizika nikiwa uhai. Kwa hivyo cha kufanya, nataka sasa tukue mapartners. Utengeneze vita, utengeneze pigano ambazo sasa mimi nitakuja kuweza nikuhusika katika zile pigano, na kisha mimi mwenyewe nitaweza nikupigana kwenye zile pigano, na nikiweza nikupigana basi kila kitu kitakuwa kiko shwari.
अपन को पार्टनरशिप चाहिए।
Nataka sasa kuwe na change. Juu hatuwezi endelea namna hiyo. Ulijaribu kuniua once, lakini kabla hatujaweza ni kuendelea, wacha kwanza niweze ni kurudi ushago, manake kuna mtu nataka niweze ni kushukuru. Aliamua kuja kumshukuru para pa basi Shiva. Juu Shiva ndiye ambaye sasa aliweza ni kumfunza vita. Haya, jamaa aliweza ni kukuingilia huku naye para pa basi Afran arakuanga yuko area zenye wizi. Ai, namna gani Shiva?
तुमको मिलने आएगा?
Asante sana kwa kuweza kunifunza vita.
I want to make you proud, bro.
Nataka sasa niweze para ku make proud. Nataka niweze na kukuchomoa zoezi.
बड़ी लड़ाई।
Niende nikuonyeshe real life, maisha mazuri ni kusema kitu gani. Sasa hatutakuwa tunapigana hizi vita za huku ushago. Tutakuwa tunapigana vita za pesa. Pesa mingi, pesa kubwa. Kwa hivyo tuchomoke ara hizi.
के साथ
Tuweze ni kwenda tauni. Ni kuonyesha maisha ni kusema kitu gani.
सामान बांधो और असली
Twende tauni ni kuonyesha maisha ni kusema kitu gani.
चल।
Twende tauni. Kamwambia hapana. Kijana,
नाराज।
mimi sio mtu mwenye tamaa kama vile unafikiria. Mimi siongozwi na tamaa kama vile ambavyo sasa wewe unakuja kuweza ni kuongozwa na tamaa.
अच्छा।
Mimi siongozwi na tamaa. Kwa hivyo kijana, nilikufunza vita nikifikiria kwamba na kitu itakuja kutuokoa. Kamwambia sasa ndio hiyo ninafanya. Lakini sasa ikabaki sasa ni kitanzi. Ikabaki ni kitanzi. Mzee anamwambia nilikufunza vita ukuje kuokoa wanakijiji, sio kuja kuweza kujinufaisha wewe mwenyewe. Kile namwambia mzee, wewe ni rafiki yangu na ndio maana nimerudi hapa ili nikusaidie. Twende tauni ukaage maisha mazuri. Maisha ni kukula tu kuku na kuenjoy. Mzee akamwambia I made you and I'm going to destroy you. Licha kwamba na keti sioni, I made you, yes, but I'm gonna destroy you. Kamwambia okay. Kwa hivyo hata sio sparring tunafanya, uko serious eh? Wacha nikuonyeshe. Sasa kijana alikasirika, kijana alikasirika, alikasirika. Maskini wa Mungu mzee akamwambia Varai, you made what you can't destroy. Umetengeneza kitu ambacho hauwezi ukadestroy. Arfan kuweza kukuingilia akapata mzee ui. Ameweka upande wa Madam Sira. Punde si punde manzi wetu. Manzi anakuingilia. Sheila aliweza ni kuingilia mkipenda Jesse. Jesse anakuingilia kawekwa kando. Jesse aliweza ni kuwekwa kando stara kama hiyo. Huko jamaa akamwambia nimejaribu kuwaofa wewe na wiki hii na niguo thiteri goja. Afran wacha upuzi. Manzi akagonga Afran kichwa. Afran chini. Huku manzi anakuja kushindwa. Wewe ndiye namba sasa ninapenda star kama hiyo. Kwa nini? Na vingine sasa mimi nakupenda. Kama wanoyo kuja. Rrr, wewe. Manzi kakamata star kama kisha kafahamishwa babarai. Nilikuwa nimekuja hapa niweze nikuwachomoa kwa shida. Niwapeleke tauni. Ili tauni muweze ni kuenjoy. Muishi maisha mazuri. Unaweza ukanifahamisha unatazama ukiwa wapi? Unaweza ukanifahamisha pale kwa comment section. Unatazama ukiwa wapi? Hakikisha una like na pia una subscribe. Ukinifollow pale mambo inakuwa iko chonjo.
The next movie hautaweza ni kubaki nyuma hata sekunde moja. Mwah! Kampatia manzi busu kwa hewa star kama hiyo, kisha akaamua kutamburuka. Alikuwa amekuja kuwachukua waweze ni kwenda na wao, lakini sasa wamekataa, abadan kataa, na kwa hivyo ikabaki sasa wataweza ni kuchomoka star kama hiyo. Mudhi amekasirika, Shiva amekasirika vibaya zaidi. Manzi sasa alikuja pale, walikuwa wanacheza cheza juu. Jamaa alikuwa amemwambia Manzi siku moja watakuwa na dinga, watakuwa wanaendesha dinga pamoja, watakuwa wanakuja kuweza ni kuishi pamoja, watakuwa pale wanakuja kuweza ni kufurahia pamoja. Manzi anaenda pale pa basi yake, ameinua miguu juu, amewekea kwa dashboard, huku sasa wakisikiza nini hizi ngoma za huyu beshti yangu wa kiti cha kwanza ukipenda Fubu. Aenda akisema nakupenda vulirani nana na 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 na. Oi. Lakini sasa hiyo ndoto ni kama imeweza pale ni kukatizwa.
Shiva हर बचा
Hiyo ndoto mazi ni kama imeweza ni kukatizwa. Oi. Lakini kuna kitu nataka nikufahamishe mapema mtazamaji, kwamba na kwa eti huyu mzee ambaye unaona ndiye Shiva. Kumbuka jamaa yetu alikuwa anafahamishwa tu kwamba na keti babake aliweza ni kudedi, lakini amini siamini, Shiva ndiye babake kijana wetu. Shiva ni babake. Kwa hivyo mazi aliweza ni kumfahamisha mzee, mimi nataka niende niambie jamaa kwamba na keti wewe ndiye babake, huenda hilo jambo litakuja kubadilisha fikira zake. Unaona? Anataka aweze ni kumfahamisha sasa kwamba na keti yeye ndiye babake. Manze, hicho ndicho kitu ni jambo na ambalo ameamua.
वहां से कोई वापस।
Lakini wakaamba kwamba na keti hakuna mtu ameshaweza kwenda kwa hizo basement akarudi akiwa uhai. Kwa hivyo uacheni hiyo maneno mnataka kufanya. Hiyo story ya kwenda kuweza kukuta hao magaidi wachaneni nayo. Lakini amini siamini, wakati tu alifika pale mtaani, Afran aliuawa na kikosi chake Johnny. Afran aliweza ni kuuawa. Mzee alijaribu kuweza ni kuwaonya, lakini Afran tayari ni kuisha maneno. Manzi naye sasa aliamua kuelekea kwenye zile basement shisha. Manzi wetu hakuweza ni kumalizwa, kwa hivyo sasa Manzi alikuja mbio mbio kuweza kumfahamisha jamaa wetu Afran ameuawa, na kando na Afran kuweza ni kuuawa, tayari ajue babake ni Shiva. Manzi wakati alifika alipata jamaa ako na mademu wawili.
सिर्फ तुम्हें एक सच
Manzi akamwambia Babarai, na vingine sasa nilikuwa nakupenda, I loved you, lakini wewe unakuja kuweza kunifanyia hivi kwa nini?
Guddu तुम्हारे बाबा
Akamwambia ni sawa tu venye unafanya, lakini kuna kitu fulani nataka nikufahamishe. Kuna kitu nataka nikufahamishe.
मुझे बस
Kwenda kumwambia your father is Johnny akakuingilia. Kwa hivyo Manzi hawezi akamwambia. Manzi akamwambia kuna kitu nataka nikufahamishe tukiwa peke yetu, wakati na ambapo akina Johnny hawako, tafadhali nipatie muda. Bobo midi midi, chenye unataka kusema sema hapa, saa huu, wakati huu, ama uende.
Hot लग रहे हो। नहीं यार,
Manzi akachukuliwa, kisha ikasemekana aweze na kudungwa shindano ili asikuja kuleta fujo. Manzi ikasemekana aweze na kudungwa shindano. Manzi akadungwa shindano, maskini wa Mungu,
Guddu आए।
maskini. Oi. Kisha akamwambia I love you too, wendete muno, ninakupenda sana. Haya, Manzi aliweza na kuchukuliwa. Wakati huo huo ni wakati na ambapo sasa Kare Kamanzi kwa jina kipenda Ndalini ama kipenda para basi, ni wakati na ambapo Manzi ambaye anafanyia Ndalini kazi anakuingilia kiko maneno
बहुत लगाया है दलिनी ने तुम पे।
huku. Manzi anakuja kamwambia Johnny, pahali na ambapo imefika ulifanya sasa tukaweza ni kupoteza pesa mingi zaidi. Kwa hivyo kuna pigano namba sasa inakuja hivi karibuni, pigano za wakati wa Diwali, na katika hizo pigano lazima make profit, otherwise Dalini atakufanyia kitu ambacho hujawahi weza ni kutamani. Atakufanyia kitu ambacho huwezi ukatamani kuweza pale pa basi kufanyiwa. Punde si punde.
अपन को तुमसे
We keiretu. Haya, haya.
बोल।
Nani huyo? Jamaa wetu. Wewe ni nani unakuja kuniita keiretu? Akamwambia I'm your favorite. Na mimi ndiye namba sasa nitapigana kwa hizo pigano. Kwa hivyo unafaa ubonge na mimi.
Jackpot ला के देगा।
तू कुछ भी नहीं है।
Baadhi akamwambia wewe hata hujui kupigana, ushawahi pigana wapi? Ha? Wacha mdomo mingi. Jamaa akaambiwa kwanza, kama unataka kuweza pale pa basi kuwa my favorite, pigana kwa pigano kadha wa kadha. Baada ya kupigana zile pigano, kutoka hapo sasa tutaweza ni kubonga. Na papo hapo jamaa akaweza ni kuandaliwa sasa pigano pale kwa arena, pale kwa arena kijana wetu waweze sasa ni kuja kupigana shisha, aweze ni kuingia pale kwa arena, at least aweze ni kuja kupigana. Maana yake unasikia kwamba naketi hapa kunazo pigano ambazo zinakuja kuiza sasa ni kuja kuiza ni kupigana arazo hizi. Alright. Asante sana Mardari.
हमेशा जल्दी में रहता है, इसलिए वो यूजुअली अपने पहले राउंड में खत्म कर देता है।
Ponzi kabisa. Na unaona kwamba naketi sasa wenye wanakujanga kupigana arazo hizi ni majitu. Sio tu migonjwa a a. Wenye namba huanga wanakuja kwenye zile pigano. Mazi nakwambia ni majitu. Kwanza kuna jamaa fulani kuja ukipenda pale pa basi. Lightning. Kuna jamaa fulani anajulikana kwa jina Lightning. Huyu sasa anakuanga ni wazimu. Naye jamaa wetu ni wakati anaingia sasa kwa uwanja shasha. Kijana wetu ni wakati na ambapo sasa anakuja kuingia sasa kwa uwanja cheko maneno. Hapa nikakufahamisha vita ni zile vita unasikianga za come and see, yani vita na ambazo sasa ni deadly zaidi. Wandada. Jamaa wetu alikuingilia. Johnny ako mtaa anataka kuona how best kijana wetu na alivyo shasha. Ndako ndagucokeria ngatho itanakuhura. Uhure u unataka kutandika utandike nani? Ai, lakini sasa jamaa itabidi ujichunge kijana wetu, itabidi manzi weza ni kujichunga, na kabla hujaweza na kujichunga ujichunge zaidi, manake mwenye unakuja kupigana naye pia ni waya. Manake unasikia sasa kwa hii arena, hii Silver Arena, manzi inakuanga sasa ni pigano na ambazo zinakuanga ni deadly zaidi, Silver City Fighter. Katika Silver City Fighter manzi hapa nakuambia kuna kuanga na vita zingine deadly deadly. Choko maneno, jamaa wetu yuko fiti mbaya mbovu, kijana wetu yuko fiti mbaya mbovu. Chukua matiki Aisha, hapa ni kitanzi. Ayayay, wewe wewe, bohorere, goja ndirikitie nawe. Chukua Aisha, hapa ni kitanzi. Strike hidden thunder kick. Wawai pia jamaa wetu sio mchache. Mimi naitagwa Lightning, maanake huyu jamaa anakuwa na speed nyingine ya juu zaidi, ndio maana unasikia kwamba manake anaitwa Lightning. Hii ndiye mokone ondongo kwela ndiye mokone jamaa amegongwa makurukutu. Yule jamaa kuna spidi mbaya mbovu, lakini kuna kitu moja alikuja kukumbuka
problem है कि तुम दिल
akifahamishwa kwamba na kiti, you don't have to fight if you want to win, fight with your heart. Jamaa akamwambia sasa, anakumbuka vizuri venye aliweza ni kufahamishwa, kama unapenda tu kudance, pigana na chenye unapenda zaidi, chenye kinatoka ndani ya moyo wako. Akakumbuka vizuri, akidance anaweza piga mtu kama siri. Kajamaa nako ni kujijaza tu. Jamaa alianza kucheza cheza mziki cheki. Wanda tayamu kulukulu dogato mendeke cheki. Alianza kucheza mziki Wanda tayamu kulukulu nini wewe ondokea madoni kisha chukua moja kisha asanta wewe wala la ye kisha kabisa kufumba na kufumbua macho kalikuanga chini, kufumba na kufumbua macho kabishte kalikuanga chini. Why Wanda tayamu kulukulu gatumendeke tulie gwitũ Mwea ngakuvikie turiage mucere wa mbicũri ona mucere wa basimati Yaani jamaa kutumia tu mziki akaweza kumuona yule bishti kando. Anaendelea ku advance. Unaona? Anaendelea sasa ku advance katika zile pigano. Washalala. Alright. Na ndugu brother, wapenzi watazamaji, kama bado hauja subscribe, chukua kidole yako sasa. Unajua lazima niwabembeleze kama watoto wadogo. Chukua kidole yako kama unatumia simu, finya hapo subscribe. Ehe, asanti sana. Kama unaona kwa TV, chukua remote yako. Tumia remote yako pole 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 pole, subscribe. Asanti sana, asanti sana, asanti sana kwa kuweza kusubscribe. Why? Sasa vita zikaendelea. Huyu sasa kwanza anakulaga mandizi kabla hajaingia kwa uwanja. Washalala. Alright. Na this time round ikawa ni kubaya. Wewe jamaa aliendelea sasa kupigana. Kumbuka lazima endelee kupigana ili sasa aweze ni kuwa the favorite. Anaendelea bara papasi, bila shaka ni kuongeza ujuzi, na ni lazima kuwe favorite ili aweze ni kuwa akipigana katika zile pigano kuu, zile pigano kubwa zaidi ambazo unasikia ni pigano za wakati wa Diwali. We, alright. Check maneno. Kijana Tiger Shroff ama kiripenda kijana wetu Gudu. Jina lingine bado lake ni Ganpatli Washalala. Alright. Vita hapa na kufamia zimechacha kuchacha. Aya, pigwa sweep. Aya, chunga ya wewe, chunga githuri. Githuri ya Ibrahimu, chunga bana. Lakini jamaa yako fiti. Piga soma sauti ya kwanza kisha ya pili. Mpaka kabisa kamwambia, makofi we moru. Si ati de moru. Ndirakuhura ta mboco. Na kutandika kama kitu ingine kitapikwa ni kule chukua mateke. Baru. Tiga gwĩtana mbaru, unaita babu kitu gani? Wewe kwani ndiye Babu the Destroyer? Wewe sio Babu Destroyer. Na hata ukimuita ako Kenya hawezi akakuja kukusaidia. Jamaa kofiti. Kijana wetu. Kijana wetu amekuwa mdedri. Aya wewe, aya wewe. Pigwa flying thunder kick. Wekwa kando kisha onyo. Akapewa onyo stahili. No kumonde uru piu. Naweza nikakubonda kichwa. Ushangae ala. Neho hau. Yes. Nakuwako. Jogopai ako area hizi. Jogopai yuko area zenye wahinzi shusha. Sasa ikasemekana lazima zile pigano kubwa zikuje kufanyika. Jamaa wetu aliamua kwamba naketi aweze kumwachilia manzi, aweze kwenda manyumbani afahamishe watu wote wa Dhugunui ya huko kile kijiji kwa jina kipenda Kandlanda waweze na kukuingilia kwenye pigano wajioneshe sha.
पर
Ni aje mrembo Gaye, yani kabisa kabisa kabisa, mimi nikakupenda na moyo wangu wote, kwa nini ukanifanyia star kama hii? Kamwambia tiga muhahi, kukupenda ndio nakupenda, lakini wewe nenda nyumbani. Mazi akamwambia I loved you, I trusted you. Bobo cio nĩ bangi wĩ nacio nĩigua jue nakupenda,
मौका दिया था ना तुझे और शिवा को साथ आने का।
nakupenda sana tena zaidi,
अफसोस, तू और तेरे उसूलों।
nakupenda zaidi, lakini sasa wakati wako wa kukaa hapa umeisha. Hata unafaa kushukuru, at least umekaa na matajiri kidogo. Oi. Enyewe sasa ilibidi manzi ataenda naye yule manzi kwa jina kipenda Sheila. Sheila mwenyewe ndio huyo. Huyo anafanyia Dalini kazi. Wakati anaendelea kubonga na Johnny, jamaa wetu anakuja akamwambia namna gani, sikiza.
मैं जॉन से बात कर रही थी।
क्या बोली थी शाइना?
Ulisema utabonga na your favorite.
Favourite से बात करोगी?
Now I'm your favorite. Kwa hivyo hauhitaji kusumbua Johnny.
Bonga na mimi.
अब अपन फेवरेट है।
Na akamwambia this time round nataka uweze nikufahamisha Dalini aweze kukubali kitu moja.
ऐसा कुछ चाहिए।
Kwa muda mrefu watu ambao ni kutoka kwa umaskini, the poor, hawajai kukubalishwa kuweza ni kukuja kuweza ni kujionea hizi pigano.
ये सब जहाँ शुरू हुआ था।
Nataka sasa umwambie akubali watu kutoka the poor backgrounds katika mtaa wa maskini, juu huu mji umetawanywa. Kama venye wewe kama venye mimi, tuanzie na mimi juu mimi pia si ati nimetoka kwa familia ya kitajiri. Kama venye sasa mimi nilitoka kwa familia yetu kule ushago nikakuja Kanairo. Sasa huku huwezi enda Kanairo ya kwao, hauwezi. Unaona? Hauwezi ukaenda kwa Kanairo ya kwao ati ndio sasa ukuje alafu ukue tajiri ukue sasa sonko uende ukabadilishe kwenu, hauwezi. Kama umetoka kwa familia ya kimaskini unabaki huko. Lakini jamaa wetu aliweza ni kuwafahamisha, nataka katika hii pigano watu maskini watoke kwa umaskini wao wakuja wajione hizi vita. Akaweza kuulizwa itafanyika namna gani, na hapa ndipo alikuja kumwambia Johnny, watu maskini watakuwa desperate na kwa hivyo watabet mali yao yote kwake kijana Tugudu, ili jamaa akishinda wao wataweza at least ni kupata ushindi. Lakini juu wao ndio sasa watakuwa wakipigana, jamaa atakubali kushindwa, na akishindwa si ati ni yeye ameshindwa, ni the poor watakuwa wameweza ni kushindwa, naye Johnny ata make triple ya ile pesa uanga na make. Na hivyo ndivyo sasa ikafanyika, na wakakubalishwa kuweza ni kuingia. Na ili uweze ni kukubalishwa kuingia, savings zako zote unazipeana, una bet kutumia savings zako zote, kitu yoyote ambayo sasa uko nayo ya dhamana ndio unatumia kuweza ni kubet nayo. Why? Alright. Na sasa kumbuka, watu kutoka pale ule ukoo wanamwaminia sana tena zaidi juu wanajua jamaa yetu ndiye Ganpati ambaye anafaa kuja kuweza na kuokoa. Jamaa yetu ndiye huyu. Na unasikia kwamba na kitu ameshawiza na kupanga vita vinye na ambavyo sasa itakuja kuweza ni kuwa shasha. Washapanga vita vinye na ambavyo sasa itakuja kuwa. Ai, wameshaweza ni kupanga vita vinye na ambavyo sasa itaweza ni kuwa. Huku Viri Gavundia ni kati ya mashabiki wa nguvu zaidi. Akina Bethwer wanakuanga sasa ni watu wa nguvu zaidi, akina Peter na wengine wengi. Yani mashabiki wangu nyinyi wote ni watu wa nguvu sana tena zaidi. Na unaweza ukatuma comment yako pale kwa comment section. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na mambo inakuiko chonjo tena zaidi. Hello. Alright. Asante sana Punzi Atina Punzi Kibisha. Jamaa alikuja kaambua paparai. Huh? Hiyo puzi nambo sasa uko nago kulia guo nitakukura. Makamwambia wewe thiĩ na mbere na kuria. Sasa wewe kama unataka kunikula, wacha tuone utanikula namna gani. Rrrr. Ikawa sasa hapa ni kitanzi. Wewe chukumunino Aisha, wewe ni mtu nambe sasa nitakukula, nilikwambia raya wewe. Urakienda kuria kitu gani? Lakini kumbuka jamaa wamesha agree na Johnny akubali kushindwa ili watu namba sasa ni wa ukoo maskini na watu wote wenye wamebet ati jamaa yetu ataweza ni kushinda, wote washindwe. Unaona, hiyo ndio kitu namba sasa wameamua. Choko maneno washalala hapa ni kubaya zaidi, hapa ni kunoma. Jamaa anatandikwa mazi, anasikia ngai, huyu jamaa anatuaibisha, huyu jamaa, huyu beshte anatuaibisha. Why? Na kwa mashabiki wangu wote ambao umeweza ni kusubscribe, tafadhali kusiwahi patikana mtu mmoja wetu ako na shida ati abaki kuwa na shida na yeye ni shabiki wake Monda. So mtu ambaye sasa atakuwa na shida sana, huenda pale mabili za hospitali na kadhalika, tafadhali wakati mwingine ni vizuri una comment hapo, tutajua venye mambo sasa tutakuwa tunashughulikia mambo kama hayo, ili tunahakikisha hapa basi kila mtu akijienjoy at least pia ako na afya. Lakini ni shida ambayo sasa ni ngumu sana, magonjwa kama vile kansa na kadhalika, huenda hapa basi tukapata namna Ya venye ambavyo tutaweza ni kusaidiana, because as long as wewe ni shabiki wa DJ Christ, we are family. Sisi sote ni familia. Sawa sawa? Alright. Tuendelee na filamu sasa. Jamaa alikuja kutandikwa, mazi anaona hakika hapa wanakuja kuibika. Jamaa wekero makeyo, walele yayi. Jamaa na wekero makeyo mpaka wanakijiji wakaona huyu amepoteza. Lakini unasikia kwamba na Katie walikuwa wamepanga, hii ilikuwa ni plan. Walikuwa wameweza ni kupanga venye jamaa atakuja kuweza ni kushindwa. Unaona? Venye jamaa atakuja kuweza ni kushindwa ili Johnny aweze ni kumake profit. Jitawo moraihoka nie. Moraihoka. Moraihoka. Jamaa namtupa star kama hiyo. Oi. Maskini wa Mungu jamaa wetu. Maskini wa Mungu kijana wetu. Kisha Johnny akamwambia ni kidole. Ina maana mipango yao inaendelea sasa kuingianwa. Maskini waendelee kufisirika na matajiri waendelee sasa ni kutajirika.
Just order.
Anakumbuka venye walikuwa wameweza ni kuagree kwa maana kiti jamaa itaweza ni kukubali kutandikwa adominate katika zile pigano ili watu wote wenye walikuwa wamebet washindwe. Kuja hapa. Ai, maskini wa Mungu anajiachilia star kama hiyo, anajiachilia, anatandikwa. Oi, maskini wa Mungu anajiachilia, anatandikwa. Hawaamini. Maskini wa Mungu hawaamini. Jamaa kachafuliwa uso chini. Jamaa aliweza na kuchafuliwa uso stara kama hiyo, akajipata kuru upande wa chini. Shisha we, hapa ni kunoma, ni kubaya zaidi. Oyeyai, washalala Aisha. Jamaa alikuja kuulizwa, Vavarai, unaitwa nani dokere? What is your name? Amka bana. Paka refari ako saidi yake anamwambia Vavari, wacha ujinga. Amka bana, pigana. Oi, mudhi alikuwa ameamua kwamba na keti sasa ataenda manyumbani. Shiva alikuwa ameamua kwamba na keti hatawezi akaendelea kuangalia zile pigano. Lakini Mazi akamwambia Vavarai, jamaa ameamuka, jamaa ameamuka, jamaa ameamuka, kijana wetu ameweza ni kuamuka. Nami nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama unjo kafiti ka proper, manake this time round, manake this time round, picha letu ikiwa hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama Shasha Kemojinoza, Kemojinoza, ikiwa hapa bishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama Kemojinoza. Hari picha nilikwambia tutaliita Kemojinoza. Jamaa yetu aliamua kwa mwanaketi sasa. Babari kunitandika umeweza ni kunitandika ndio, lakini this time round you gonna kuinamia ni vunjwa mkono gai waka goja nakuja kuiba mkono kitu gani? Kisha kabesti karikuja kuiza ni kuwekera mateke cheki horse kick asanta barabara tena punzi kabisa, vunjwa goti, vunjwa goti star kama hiyo kai waka kogoro. Ai, jamaa ameanza kupigana mzee akaamua kwamba na kweti sasa yenyewe besti, kuna vijana ambavyo sasa ametufikiria, kuna vijana ambavyo sasa besti amekuja kutufikiria kijana wetu sasa. Wacha kurusha mateke za ujinga kisha shalala. Oh, Jesus Christ of Nazareth. Hata ukigongwa namna hiyo unaweza amuka. Oh, siwezi nikaamuka. Oh, hiyo imetosha, imetosha. Gaidi ndiye hakuamini. Kampatala Basha. Jamaa akaweza ni kumfahamisha Vavarai. Upuzi, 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 mutapeleka mbali. Upuzi hakika, upuzi hakika, munapeleka mbali.
Ai, asante sana. Watu walikuja kushangilia, watu walikuja kushangilia. Jamaa kamwambia Johnny, mumeweza na kufinyilia hawa watu sana.
जी का सपना तुमने कुचल दिया,
Na hapa ndipo sasa alikuja kuambia babu yangu ninamjua ndiye nani, mliweza pale kumuumiza, ndoto yake mkaweza kuikatiza. Mimi ndiye name sasa nakuja kuweza ni kuhakikisha hii ndoto imetimia.
उसका बच्चा छीन लिया।
Na zile pesa zote mmeishi kunyang'anya watu. Juu sasa pia John alikuwa amebet na mali yake yote pamoja na Dalini walikuwa wamebet na mali yao yote, kumaanisha mali itarudi kwa wanakijiji, mali itarudi kwa wale ambao sasa ni wanyonge, watu walioweza na kufinyiliwa kwa muda mrefu zaidi, wataweza ni kupata mali yao. Na akaweza ni kukumbuka Mera. Unaona, aliweza ni kukumbuka para basi Mera, jamaa wetu alishajua kama naketi Shiva ni babake, hata kabla manza hajaweza ni kumfahamisha. Aliwezanga ni kujua kitambo zaidi, manake alidanganya ati babake aliweza ni kudidi, lakini yeye alishajua kama naketi ni babake, na hata wakati na ambapo sasa alikuwa anakuja kuweza ni kutulia, akaweza ni kujua kama naketi huu ni babake, akaweza ni kufahamisha, mliweza kumwangamiza bradhangu kwa jina ukipenda Afrana, mkaweza ni kumwangamiza,
वो घर जिसके भाई आफरान को तुम सबने मारा,
mliweza kumwangamiza Afran. Tuliishi kwa upendo na Afran, ni bradhangu, ni ndugu yangu, tumeweza pale pa basi ni kupendana zaidi muda na ambao sasa nimeweza kuwa pale kwa kijiji, lakini nyinyi mkaweza ni kumwangamiza. Hii yote ni kufanya revenge na kuhakikisha hakuna siku ambapo mtakuja kufinyilia watu tena. Na hapo ndipo aliweza ni kusema kwamba na kiti sasa mdozi kamili kwa wa kimagaidi aweze ni kukuingilia mdozi kwa jina kipenda Dalini. Na hata manzi anakumbuka akiambiwa kwamba na kiti Shiva ni babake.
उनका बाबा है, भरोसा करो।
Ya Shiva ni babako.
जा
Kwa hivyo haina hoja ya kuja tikuweza ni kukaa na shida, haina hoja ya kuja tikukaa ati unalialia. Wanakijiji mpaka wenye walikuwa wanajionea pale pa basi pale mtaani wakaweza na kufurahia sana tena zaidi kuona kwamba na kweti hakika hakika finally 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 wameweza ni kupata freedom.
चुका है
Johnny naye sasa anasikia kukunia. Kama kuna mtu anasikia kukunia, manze ni Johnny shasha. Johnny anasikia kukunia kambua.
John, क्या करोगे?
Bavarai, siwaambie huyo Dalini kama yeye ni mdedri akuje tupigane tumalize hii maneno.
तेरा तो खेल खत्म John,
Mwambie akuje tuweze ni kupigana tumalize hii maneno.
अब तेरी
Hii mambo akuwa ati tunakaa oh sijui yeye zilienda zikawa, hapana. Mwambie akuje tuweze ni kupigana vita moja kali zaidi tuweze ni kumalizana.
घर में
Juu huu upuzi wa kuweza ni kufinyiria watu, huu ujinga wa kuweza kufinyiria watu kila wakati, hiki ni kitu na jambo na ambalo sasa sitaki kiweze kufanyika tena hata kidogo. Naro jitu liliamua kukuingilia. Kumbe Dalini mtazamaji, kwani Dalini ndiye nani? Sasa nataka nikuonyeshe. Dalini sasa ni wakati na kuingilia. Kwanza kuna kikosi chake cha masoja, akompaka na umbwa robot. Sasa hii hatuwezi tukaita mutina, hii ni umbwa robota.
मिलने आया था।
Wae woleleyaji Dalini aliamua kukuingilia na mwenyewe ndio huyu, ni kimachini kispirit yani. Alikuja kamuuliza Vavarai, you wanna fight me? Wewe mwenyewe uko na roho. Mimi sikurangi, mimi silarangi, utawezaje kupigana na mimi? Lakini kijana wetu naye akamwambia, sisi ni maskini, kwa hivyo tunajua tu kusurvive. Kwa hivyo mambo na kukula hiyo weka kando, juu hata tunaweza enda wiki bila kukula na hautaishi kufinyiria watu tena. Hii ikiwa na maana, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna uwezekano wa kupatikana sehemu ya pili ya Kemojinos. Otherwise, Kemojinos part 1 mwisho mwisho. Kemojinos part 1 mwisho mwisho. Hii movie nilikwambia tutaita Kemojinos, na nitakuja kukueleza kwenye sehemu ya pili kwa nini hii movie tukaweza ni kuita Kemojinos. Kwa hivyo Usikae mbali na mitambo yako ya YouTube, manake Kemojinos ikipatikana, sahi bado haijatoka, lakini ikipatikana nitaweza ni kukuandalia. Najua kuna picha zingine ambazo sasa tunahitaji bado part 2 zake, lakini ni venye tu hawajaweza ni kuandaa zile filamu, lakini ziko jikoni bado zinapikwa, na hakika sehemu za pili za kila filamu ambayo nimekuambia sehemu ya pili zikitokea lazima nikuje kuweza ni kukuandalia. Ama Kemojinos sehemu ya kwanza.
कुछ
Mwisho mwisho kiokobishi ni wako Mansa Rector T-Opari Anking DJ Rianking Christ iki kemo anke wajir nani wacha nisiseme otherwise. Kemojinoza sehemu ya kwanza ni mwisho mwisho story kama hiyo. Sasa kwa mashabiki wangu wote ambao sasa wamekuwa wakitazama hii picha, kumbuka katika the previous film nilikuwa nimewaambia kwamba katika hii picha nitawaambia mambo venye utaweza ni kupata merchandise zako, lakini bado hatujaweza ni kumaliza kutengeneza website.
चाची
Kwa hivyo hiyo labda kwenye sehemu ingine ya picha ambalo nitakaoweza ni kufuata, lakini merchandise tutaweza ni kuandalia merchandise mzuri, ili ukitembea pale mtaani watu wanaona sweta ama t-shirt, kofia imeandikwa DJ Christ Top Fana, ili tukue familia moja na mambo iko chonjo. Kisha nimewafahamisha iwapo kuna mmoja wetu kati ya hawa mafans wote ambao wameweza kusubscribe, tutakuwa tunajaribu kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe ili tukue familia moja. Kwa hivyo kama kuna mmoja wetu na ambaye sasa atahisi kwamba naketi yenyewe kuna ugonjwa umeweza kumsukuma kama vile ugonjwa wa kansa na kadhalika, unaweza tukaandika pale kwa comment section pale, na kisha tutajua namna pale na ambapo Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutajua namna ya kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Juu sasa wewe, as long as tumesubscribe kwa channel ya DJ Christ Movies, we are all family. Na sasa kama bado hujaingia katika hii familia, ingia katika hii familia tufike angalau 1 million subscribers, na kisha juu picha limeweza na kuisha, na watakia kila laheri katika kila jambo ambalo unafanya.
उसकी माँ का
Mwenyezi Mungu Maulana naye katika siri aweze kuwarehemu, aweze kuwapa nguvu, na Mwenyezi Mungu awajalie mema. Hadi kwenye picha lifuatalo, mimi cha kuwawish naweza nikawawish mazuri. Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja nanyi, yani pamoja nasi, juu hata mimi mwenyewe ni binadamu, na atupatie afya. Hiyo ni kitu ambacho sasa ni cha muhimu zaidi, na zaidi ya yote DJ Christ Movies unazipatanga for free. Hauhitaji kulipa ati ndio watch movie ya DJ Christ. Wewe ukiwa tu na bundles zako unaingia tu hapa YouTube unapata movie za DJ Christ, na usiwahi danganywa na mtu ati DJ Christ anauza movie zake.
खत्म John.
Mimi movie zangu ukizihitaji unazipata papa hapa kwa YouTube kwa channel moja tu ambayo ni original DJ Christ Movies. Tunaelekea 200,000 subscribers, twende hivyo hadi tufike 1 million na wapenda inshallah. Kiwakobishi wako Mansa Rector T-Opari Anken DJ Rianken Christ aka Kemo Ana Kiwajir nani, wacha nisiseme hii movie immediately inafika 50,000 views, tunaweka the next movie.
तो आगे
Maridadi. Kwa wale wanasema wanataka kutuma soda, namba ya DJ ni 07923 488 98, 07923 488 98. Unaweza ukanitumia soda mimi movie nawapatia for free. Asante sana, maridadi.
जो ना ही कभी खाता है, ना ही उसे भूख लगती है और ना ही कभी वो सोता है। अपन गरीबों का भी सेम है ब्रो। ना हमारे।